Kwa majina naitwa Shakila Saidi Selemani. Mimi ni mkazi wa Mabawa B. Lakini si tuna kero kubwa sana ya maji, mitaro hamna na madiwani tunao wenye viti kama hivi. Lakini maji kama haya yanakuwa ni kero kwa watoto kama huyu. Kila mvua inaponyesha hali inakuwa hivi kwa ajili mitaro hamna. Kwa hiyo tunaomba jamani, mtusaidie kwa hili wenye viti, madiwani pamoja na mbunge wetu wa Tanga.
Hapa mwanangu kaumwa na uchungu pia pa kutokea hana, imebidi baba abeba. Ni haki jamani, serikali. Sasa kwa hiyo naombeni mje mtusaidie. Huu ni mwaka wa 10 sasa, neno ni hili hili mpaka dakika hii. Tunayotaka sisi tunataka mtusaidie, mtusaidie na mifereji.
Naitwa Omar Ramadhani Barku, ni mkazi wa eneo hili na ni mwathirika wa tatizo hili la maji.
Changamoto sasa.
Changamoto ni kubwa sana. Changamoto hapa zipo kiuchumi, ziko kiafya. Kiuchumi biashara haziendi, wakina mama na wengine wana biashara zao mbalimbali zote zimefungwa, biashara zimefanyika kwa sababu ya hii hali ya maji. Na kiafya watoto, tuna watoto na sisi wenyewe. Sasa hivi kuna mlipuko wa magonjwa mbalimbali, lolote linaweza ikatokea, watoto wanashindwa kwenda madukani. Tunashukuru Mungu kipindi hiki shule zimefungwa kidogo ndio nafuu, lakini ingekuwa shule ziko wazi, ina maana watoto pia wangeshindwa kwenda shule.
Jina la Omari Zuberi Decha, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mabawa B, na hapa ni katika barabara yetu ya Kampala, na kama hivi mnavyoona watazamaji hapa, mafuriko ya maji ni mengi, wananchi wanapata adha sana. Tumejaribu kupigania sana, lakini mpaka leo hakuna mafanikio. Kwa hiyo sisi na wananchi wetu hapa wako katika adha kubwa sana. Watoto pia ni matatizo makubwa ya maradhi. Mifereji miwili ikika tatizo hilo alipo, lakini ahadi zimekuwa nyingi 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 sana.
Naitwa Kizito Nkwabi, ni afisa usafi na mazingira kutoka halmashauri ya jiji la Tanga. Taratibu za awali za kuweza kuona umuhimu wa au uwezekano wa kujenga mfereji katika wakati huu, labda mfereji wa temporary kwa wakati huu, hizo zitafanyika. Na baada ya hapo basi, wakati tunaangalia zile taratibu zingine kubwa za kuja kujenga mfereji sasa mkubwa ambao utakuwa wa uhakika kwa miaka yote, basi tunategemea kwamba sisi tutakuja kuona namna njema ya kuweza kupunguza athari zingine za kiafya na kimazingira zilizopo hapa, yani ikiwa ni pamoja na kupiga dawa ya kuua wadudu, ikiwa ni pamoja na kuelimisha wananchi namna ya kuweka maeneo yao katika hali ambayo ni bora zaidi, kwa sababu tunaona baadhi ya maeneo maji yameingia ndani, lakini yanashindwa kutoka kwa sababu kila mtu hataki kutoa nafasi ya kutoa yale maji. Pengine hiyo ni kitu kingine ambacho tumekiona katika siku ya leo, kwamba mtu amejenga ua na amejenga ukuta ambapo maji yanabaki ndani, kumbe yanatakiwa maji yapate sehemu ya kutokea pia, ili basi yasibaki kama bwawa ndani ya nyumba.
Ndipo meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow akaeleza mipango ya serikali kulitafutia majibu ya kudumu changamoto hiyo inayowakabili wananchi.
Naomba nichukue fursa hii sasa kuwaambia kwa niaba yangu na baraza la madiwani la jiji la Tanga na kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga, tumeliona hili. Mimi sijawahi kufika hapa, ingawa walalamikaji wanasema washawaambia viongozi wengi. Naomba niwaambie mimi sijawahi kufika, ndo mara yangu ya kwanza, na siamini kama mheshimiwa mbunge alishawahi kufika hapa. Lakini kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, kwa sababu na yeye ni diwani, tunafanya naye kazi kwenye baraza la madiwani na yeye ndio mwenye jimbo lake, niwaahidi kwamba hapa tunakwenda kupatafutia mwarobaini. Lakini niwaombe uvumilivu kwa kipindi hiki. Kama mmeweza kuvumilia miaka 4, naomba muvumilie mwaka huu. Kwa sababu hatuna ufumbuzi wa muda mfupi hapa. Eneo hili liko chini, miundombinu yetu ya mifereji iko juu. Lakini kibaya ninachotaka kuwaambia ni kwa sababu hata mwaka huu wa fedha kwenye bajeti ya mwaka ujao hatuna. Lakini niwaahidi pamoja na kwamba bajeti haipo, lakini itapatikana kwa ajili ya suala hili kwa udharura wake. Tutafanya budget reallocation. Kuna mambo ambayo ni ya msingi, kuna budget reallocation tutafanya kwa ajili ya barabara ya kwenda Masiwani hospitali kule Njombe, lakini pia tutafanya reallocation kwa eneo hili. Kwa hiyo hiyo ni alternative ya kwanza. Alternative ya pili, tuna miradi mikubwa ya tactic and green and smart cities. Tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuaccommodate vitu kama hivi. Lakini tunasema Tukishindwa kwenye miradi mikubwa, basi sisi wenyewe kama halmashauri tutatafuta fedha zetu za ndani kwa njia yoyote, hata kama kuzuia baadhi ya shughuli za kimaendeleo, tutaondosha hizo shughuli za kimaendeleo ili tuje tufanye shughuli hii. Kwa hiyo niwasihi na kuwaomba wakazi wa Mabawa B muwe na amani kwamba swala hili sasa limefika kwenye mikono salama ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tanga, dada yetu Ummy Ally Mwalimu, lakini limefika kwenye mikono ya baraza la madiwani linaloongozwa na mimi, na niwahakikishieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa halmashauri yetu ikifika mwakani kwenye mvua za masika, basi hapa tutakuwa tunazungumza habari nyingine. Aidha tutakuwa kwenye mchakato wa kufanya hiyo kazi, ama tutakuwa itakuwa ndiyo mvua ya mwisho, kwa sababu budget reallocation tunategemea kufanya mwezi wa 12. Kwa hiyo tukifanya budget reallocation tutaanza kushughulika na eneo hili kuanzia mwezi wa tatu wa pili. Maana yake tutaanza kushughulika na eneo hili wakati ule ule mvua inanyesha. Tutaanza kushughulika nayo. Niwaahidi na niwaombe kwamba tuendelee kuwa tunakumbushana, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya baraza na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu miongoni mwa kazi za kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuondosha kero na masumbuko kwa wananchi.
Sauti.